Ngoma, we ni Kagoma, unajua ukipoteza mpira kwenye maeneo hatarishi anayechunguliwa ni golikipa. Yaani unapopoteza wewe anayechunguliwa ni golikipa. Mukwala anaweza kupoteza mpira akawa na backup ya Ahoua, Kagoma na Ngoma. Lakini wewe Ngoma ukipoteza mpira au Kagoma, anayechunguliwa direct pale ni golikipa. Kwa hiyo hatukushauri kwenye yale maeneo kupoteza mpira. Ndio maana viungo wengi wa chini tunahitaji wawe ni press resistant. Kwa sababu press resistant ni hata umpress vipi, uchukui mali, atafyonza mali. Sijui unanielewa? Yeah.
Lakini kwa upande wa Young Africans, michezo mitano ya mwisho ligi imeonekana kuwa bora zaidi. Pengine Simba nini hasa afanye kuweza kujiimarisha pindi anapokutana na mpinzani wa aina hiyo?
Simba nadhani kwanza wanatakiwa kuwa makini sana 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 sana. Kama swali alioniuliza kwenye transition. Kuwa makini mno pale ambapo wao watakuwa na mpira wanatoka nyuma, wanatakiwa kuwa makini sana sana, kwa sababu Yanga ni timu namba 1 sasa hivi kwenye transition. Yanga walipohitaji kupoteza alama na wakatolewa Champions League na MC Alger. MC Alger hawakutaka kupita katikati ya uwanja. MC Alger wakiwa na mpira, beki wao wakiwa na mpira, alikuwa na opt kwenda long, anapiga mpira mrefu kwa sababu alikuwa amesimamisha mshambuliaji. Kwa hiyo MC Alger alijua tukitaka kushambulia tupitie katikati tuupasi mpira. Yanga ni wazuri kwenye transition. Watatupressurize, wataiba mpira, mpira utaenda kwa Pacome, kwa Mzize, tutalia. Kwa hiyo MC Alger hawakupitisha mpira katikati ya uwanja. Wao waliopt kwenda long. Walifanikiwa. Lakini hizi timu ambazo zimekuwa na kiherehere, the likes of TP Mazembe, kwamba zenyewe zina uwezo wa kucontrol games na zina uwezo wa kushambulia kupitia katikati dhidi ya Yanga, zimekuwa zinashonwa sana.
Inaadhibiwa sana.
Kwa hiyo alichokifanya Ngoma juzi dhidi ya Azam, akifanya hivyo dhidi ya Yanga, inabidi awe makini sana, kwa sababu kupoteza mpira kwenye transition dhidi ya Yanga ni kitu cha wazi. Kwenye counter press ni wazuri kweli kweli. Muda, Aucho, sijui Pacome ni hatari. Kwa hiyo inabidi wawe makini sana kwenye transition. Kama unahitaji alama, inabidi wawe makini sana kwenye transition.
Hans, Simba Sport Club madhaifu yao yako sehemu gani inabidi wafanyie kazi haraka sana ili wakutana na Young Africans waweze kupata chochote kitu?
Kiukweli mimi nimekuwa naona improvement kila siku. Mwanzoni nilikuwa na question mark na rest defense ya Simba, kwa sababu nyuma alikuwa anabakiza ma center back wawili na viungo wawili. Kwa hiyo rest defense ya Simba ilikuwa na wachezaji wanne ukiwa wanatoka nyuma. Wide kulikuwa kuna mianya mikubwa kwa sababu Kapombe na Zimbwe wanapenda sana kupanda mbele. Kwa hiyo ikawa inaleta shida kwao. Lakini kwa siku za hivi karibuni mwalimu ananionyesha anatengeneza rest defense ya wachezaji watano mpaka sita. Kwa mfano game na Azam, Ngoma alikuwa anatoka kwenye midfield eneo la namba 6, anakwenda upande wa kulia sehemu ambayo Kapombe anatoka. Kwa hiyo anabaki ni Ngoma, Che Malone, Hamza. Afu mbele yao anabaki Kagoma na Ahoua anatoka kwenye zone 14 anashuka kuja kuungana na Kagoma. Kwa hiyo nyuma ni masenta baki watatu kwa maana ya Ngoma, Hamza na Che Malone. Mbele yao kuna Ahoua na Kagoma. Kwa hiyo ni rest defense ya wachezaji watano. Kwa hiyo Simba wakipoteza mpira kwenye transition, kuna watu watano ambao wanaweza kuweka cover pale kuharibu hizo counter attack. Kwa mimi binafsi kila siku kiukweli naona Fadlu yuko kazini. Nashindwa kukuelezea kosa la moja kwa moja la Simba kwa sasa kitimu. Makosa ninayoyaona ni individually, kama Che Malone ambavyo amekuwa anafanya makosa, Ngoma juzi. Sasa ni vitu ambavyo Fadlu yeye mwenyewe hawezi kufanyaje kuzuia, kwa sababu wewe umetengeneza rest defense, Ngoma anapoteza. Unafanya nini kama wewe ni Fadlu? Unachotakiwa kumuhimiza Ngoma ni kwamba usipoteze pasi kwenye maeneo hatarishi. Kwa hiyo Fadlu kiukweli yuko kazini na anajaribu kuondoa mapungufu kila siku.
Unampa asilimia ngapi Simba kuweza kupata matokeo mbele ya Yanga katika mchezo huu?
Najua unataka content. Kwa sababu hilo swali umelirudia mara tatu.
Hapana, hapana. Hii ndo mara ya kwanza nakuuliza.
Kauli italeta taharuki, lakini ni mtazamo wangu.
Mtazamo wako.
Na hapa Simba 60% kushinda dhidi ya Yanga.
60%. Young Africans 40.
Na hapa 40%.
40 kwa 60.
Ndicho mchukua mnakitaka hicho.
Kwa Yanga hii lakini
Kwa sababu mtu karudia swali mara 4, huwa anataka nini? Nimemkwepa lakini bado Ni prediction, sio uhalisia, ni utabiri.
Tabiri wako. Sawa sawa.
Lakini ogopa sana nikianza ku predict nikikwambia akili yangu inaniambia.
Ni kwa hatari sana.
No, kwa hatari sana.
Tuhamie kwa Young Africans, tumeona siku za hivi karibuni amekuwa na shinda idadi kubwa sana ya mabao.
Ya, wanafanya vizuri, wana safu bora ya ushambuliaji, the likes of Pacome, Stephane Aziz Ki, Mzize, Dube, they are doing brilliant kiukweli. Wanascore magoli, wana create nafasi. Wanaingia kwenye hii derby wakiwa wana confidence. Lakini hiyo confidence waliokuwa nayo ni ya matokeo ambayo wamekuwa wanapata dhidi ya Simba. Lakini kila siku, kila mwaka dabi huwa ni mpya. Dabi huwa
Mpya.
Yanga wana kikosi kizuri kuliko Simba. Yanga wana wachezaji wengi wazuri kuliko Simba. Lakini hiyo haiwapi garantia kwenda kushinda dabi. Dabi na mambo mengi sana. Kwa hiyo wanatakiwa kujiandaa kifasaha. Kwa sababu muda mwingine ukimfunga sana mtu na yeye kuna namna huwa anakaa chini anajitathmini wapi anakosea. Alafu anakuja na kufanyia comeback ya kibabe.
Comeback yake
Ya kibabe. Kwa hiyo hii ni dabi ngumu kwa Yanga. Mimi nawaambia ni ukweli. Hii ni dabi ngumu sana kwa Yanga.
kiajaanza
Na ukitaka kujua ni dabi ngumu kwa Yanga, anza kuangalia dabi iliyopita ambayo Simba alipoteza goli moja. Unajua first half Simba ilikuwa ni timu bora kiwanjani. Unajua first half Simba ili create nafasi nyingi kuliko Yanga. Dabi iliyopita. Unajua ile mechi kama Kayoko asingekuwa na mambo yake, ile game first half Simba angekuwa na goli 2 mpaka 3. Huo ni ukweli. Kwa kuna improvement baada ya usajili wa Simba uliofanyika. Kuna improvement kubwa sana inaendelea pale. Kwa hata viongozi wa Yanga, hata wachezaji wa Yanga na wao wanajua kwamba wanakwenda kukutana na game ngumu sana. Ngumu. Hii ni dabi ngumu. Watatukana watu. Najua kwa sababu Watanzania wengi wanapenda matusi. Lakini hii ni dabi ngumu. Mimi kwa mashahidi ambao wanakumbuka vizuri. Unakumbuka ile dabi Simba alikuwa bora sana. Simba ya Miquissone, Chama, Rally Bwalya, Bernard Morrison. Yanga ya Bakuli. Unakumbuka vizuri? Mimi nilisimama kwenye radio siku ya Ijumaa. Nikasema akili yangu inaniambia Yanga anaenda kushinda hii dabi. Kama unakumbuka goli la Zawadi Mauya, nilishambuliwa. Lakini nilitoa fact kwa nini niliamini Yanga anakwenda kushinda dabi. Simba alikufa moja, Simba akiwa kwenye ubora. Kwa hiyo dabi ni dabi, my friend. Dabi ni dabi. Na tunakwenda kuwa na dabi ngumu pengine kuliko zote miaka 10 iliyopita.
kutokana na ubora wa timu zetu mbili.
My friend, dabi ya weekend hii dabi
Miloud Hamdi anapaswa kuanza na karata gani sasa, kwa sababu anakwenda kukutana na mnyama ambaye amejeruhiwa na anahitaji alama tatu?
ni anatakiwa kuselect kikosi bora. Na kikosi chake bora kinajulikana. Ukiwa na front 3 ambayo ina Mzize, Pacome, Aziz Ki, I say hao ni watu hatari. Umeona? Hao ni watu hatari. Sijajua ataona nini, lakini ningetamani kuona hao viungo wanaanza. Na kwa sababu kwenye bench utakuwa na option ya mtu kama Ikangalombo, Kennedy Musonda, utakuwa una ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakatokea benchi wakakupa matokeo mazuri. Max Nzengeli pia yuko pale. Nadhani kama Yanga watataka kudominate hiyo dabi, ukiwa na Aziz, ukiwa na Pacome, ukiwa na Max pia Nzengeli, and then ningetamani kumuona Mzize anaanza pale mbele over Dube, kwa sababu Max ni speed merchant. Ukitaka ku speed up mchezo, Max is there. Aziz ni pure creator. Ukihitaji creativity, Aziz yuko pale. Pacome ni dribbler, ni ball manipulator. Ukihitaji mtu wa kuprogress mpira Kutoka phase moja kuja phase ya pili. Then you need Pacome. Mzize ni roaming center forward, kushoto kulia kwenye box yupo. Physicality aliyokuwa nayo Mzize ndo kila kitu na form aliyokuwa nayo. Kwa mimi ningetamani kuiona front four ya hivyo ya Yanga. And then bench una option ya Dube, una Ikangalombo anytime na Kennedy Musonda.
Umemzungumzia Jonathan Ikangalombo kwa dakika chache ambazo ulimuona amecheza, pengine ni mchezaji wa aina gani?
Wajua Ikangalombo mimi sijamuona juzi. Ikangalombo nimemuona kwa mara ya kwanza kwenye CHAN ya Algeria. Nakumbuka Kongo walikuwa wana kikosi ambacho kilikuwa na Mpanzu, Ikangalombo, Max Mpia Nzengeli na nani huyu Philippe Kinzumbi. Game moja alikuwa anaanza Mpanzu na Ikangalombo, game nyingine anaanza Kinzumbi na nani Kinzumbi na Max. Game ya kwanza Ikangalombo hakucheza, walipoteza Kongo. Game mbili zilizobaki Ikangalombo alichapa dakika 80 plus. Na game mbili zote alikuwa man of the match. Ikangalombo ni speed merchant. Ikangalombo anahitaji space akimbie. Na uzuri wa Ikangalombo ni effective zaidi, sio kama Kisinda. Ikangalombo akishakimbia anajua nini afanye. Ni aidha apige V au apige high cross, mambo yatokee. Uliona dakika zilizocheza juzi?
Uliziona ile?
Ame pre-assist goli la Azizi. Lakini kabla ile pre-assist kuna assist yake ambayo Azizi hakuifanyia kazi. Alipiga pass V, Azizi shuti lake alikuwa na usahihi. Kwa ile game kama Azizi angefunga angekuwa na assist, lakini pia ange pre-assist kwa dakika chache alizoingia. Unakwenda kwa Mkapa, uwanja ni mkubwa. Ile sio CCM Kirumba, ile ni